Miongoni mwa wasanii ambao wanatoka Gusiiland ambao walimpatia strike kwenye chaneli yake Van Quiz ni Man Sango. Inasemekana ya kwamba Man Sango wamewahi fanya ngoma na Van Quiz, kisha baadaye Man Sango akaamua kumtumia strike, na kitu hicho kimefanya watu wengi sana kumsaka Man Sango kuwa yeye ndiye aliharibu taaluma ya Van Quiz. Tumeona ya kwamba Man Sango amejaribu sana kujitetea, lakini mashabiki wengi sana haswa wa Van Quiz wamemsakama sana na kumlaumu ya kwamba kwenye ukuaji wa Van Quiz alichangia kumkandamiza, jambo ambalo lilimuweza kumpatia mawazo sana. Kuna msanii wa pili ambaye anaitwa Jaivinka. Jaivinka pia walifanya na Van Quiz ngoma ambayo inaitwa Maskani, ngoma ambayo pia ilipata strike kwenye channel yake. Kumbuka ya kwamba Van Quiz channel yake imewahi fungwa kwa sababu ya kupewa strike nyingi na wasanii ambao alikuwa ameongea na wao na wakatoa ngoma kama collab wakiwa pamoja. Semekana ya kwamba wasanii hao kipindi ambacho wanafanya shooting ya ngoma walichukua sehemu ya video na baadaye wakaiweka kwenye channel yao. Kipindi ambacho Van Quiz ame-upload hiyo ngoma yake, unapata kwamba anatumiwa strike ya kwamba si yake, lakini ukweli ni kwamba ngoma yenyewe zilikuwa za Van Quiz, lakini ila yeye alikuwa amewashirikiza kwenye hiyo ngoma yao ama wakiimba pamoja, lakini wasanii wenyewe ambao walikuwa wameagana kutoa ngoma walimwendea kinyume na kudispute ngoma hiyo na kutumiwa strike. Ni jambo ambalo si nzuri haswa kwa wasanii. Nadhani ya kwamba wasanii wengi wa Gusii, kuna wasanii ambao hawana roho nzuri ambao hawataki watu wapige hatua. Lakini nilifurahi sana, kuna kipindi ambacho Van Quiz alisema ya kwamba msanii pekee ambaye ana roho safi, alisema ya kwamba ni Babu G. Alisema ya kwamba Babu G yeye ni msanii roho safi, mkiagana ya kwamba mpige ngoma na yeye, hakuna kipindi ambacho atakuendea kinyume, yeye anakuachia ngoma namna ambavyo umeagana. Kwa hivyo ni msanii peke yake kutoka Gusii Land ambaye ana kinyongo, msanii ambaye ana gere, msanii ambaye mkielewana na yeye hakuendei kinyume. Huyu ndio msanii peke yake katika Gusii Land ambaye Van Quiz alimsifu sana kabla ya akumbwe na mauko. Ila wasanii wengi wa Kisii, tafadhali, sijui chuki ni ya nini. Hata sasa nimesikiliza Kudo akieleza eti wameoa waliagana ya kwamba ati wanalipana 1000 iwapo kumetokea na show. Sasa 1000 ya msanii atumie fare kule nini. Hii inaonyesha ya kwamba Van Quiz alikandamizwa sana, kitu ambacho kilichangia kuwa na mawazo na kumletea madhara kwenye maisha yake. Ila tu tunasema ya kwamba kila ambacho unafanyia mwenzako ipo siku kitakukuta, kwa sababu wanasema ya kwamba malipo ni ya hapa hapa duniani.